Heri ujazo, heri ujazo, heri ujazo wa Yesu. Heri ujazo, heri ujazo, haleluya, heri ujazo, tukuza Yesu, tukuza Yesu, amen, tukuza Yesu, wa Yesu. Tukuza Bwana, tukuza, haleluya, tukuza Bwana, amen.
Yesu ni jina la Mungu. Yesu ni jina. Yesu ni jina. Yesu ni jina la Mungu. Baba yetu wa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi ya leo Bwana tungetaka kutoa shukrani zetu. Tunahimidi jina lako Bwana. Wewe ndiye mfalme na ni wewe peke yako ustahilie Bwana. Asante sana. Tunajua ya kwamba katika haya maisha sio kubahatisha, lakini maisha yetu Bwana yako mikononi mwako, na unatuongoza kulingana na hekima yako Bwana kamilifu. Kila mmoja hatimaye aweze kukamilika akiwa punje ya ngano, ili afike Bwana kiwango cha kunyakuliwa. Asante Baba, ninaomba utuhudumie kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana, unajua hali ya moyo wa kila mmoja, na uweze Bwana kusema naye, na uweze kumgusa Bwana na kumuinua kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba uondoe mkono wa yule mwovu juu ya maisha yetu Bwana, maana ndiyo sababu Yesu alifunuliwa ili aangamize kazi ya shetani. Basi Bwana, uzidi kupata hatamu na mamlaka ndani ya kila ndugu na kila dada. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, na ninaomba ya kwamba usamehe dhambi zetu na hatia na makosa. Ukihesabu dhambi hakuna mtu anaweza kusimama. Ninaomba uhesabie kila mmoja wetu haki Bwana, ili aweze kustahili mbele zako. Asante Mwenyezi Mungu, tunahimidi jina lako. Baada ya mambo yote, sifa na utukufu ni kwako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba kila mmoja ni mzima katika Bwana, na ningetaka kualika tuweze kufungua Biblia zetu katika Wagalatia mlango wa kwanza. Wagalatia mlango wa kwanza, tutaanza mstari wa 10 na ili tuweze kuwa na msingi kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Wagalatia ni baada ya Wakorintho wa pili na kabla ya Waefeso, tunaingia kitabu cha Wagalatia mlango wa kwanza. Hebu tuanzie mstari wa 10. Nasema, maana sasa je, no, mstari wa 11. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulishe ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na wanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, na huyo ni Petro, nikakaa kwake siku 15. Lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia, angalieni mbele za Mungu sisemi uongo. Baadaye nalikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Uyahudi yaliyokuwa katika Kristo, ili wamesikia tu ya kwamba huyo aliyetuudhi hapo kwanza sasa anaihubiri imani ile aliyoiharibu zamani. Wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kusema hivi, tunamiliki kupitia imani, sio kupitia desturi za ujumbe ama kwa desturi za ujumbe. Tunamiliki, na kumiliki unajua ni kupata ule urithi. Tunamiliki kupitia imani, sio kwa desturi za ujumbe. Wiki jana tulisoma mahali ambapo Paulo tena anaongea mambo yake, vile ambavyo alikuwa na juhudi katika dini ya Wayahudi, na alikuwa mwenye haki kuliko watu ambao waliishi pamoja naye katika sheria, na alikuwa Farisayo wa Mafarisayo, ametahiriwa, alikuwa wa kabila la Benyamini katika wana wa Israeli. Na hata hivyo tukaona ya kwamba alikuwa katika kutokujua, na katika hiyo hali yake ya kuwa mtu wa dini sana, aliudhi sana na kulitesa kanisa la Mungu aliye hai. Nikakwambia dini haisaidii, na dini ni kifuniko tu, ni kifuniko. Na watu katika dunia hii wako na dini mbalimbali, na kila mmoja anatazamia dini yake itamfanya akubalike na Mungu. Kila mmoja anatazamia hivyo, dini yake itamfanya akubalike na Mungu, na anashawishika ya kwamba kile ambacho anaamini ndicho kilicho sahihi. Tukaonesha ya kwamba dini ni kifuniko, na dini ni ya mtu ambaye ameanguka, kwa sababu wakati Adam alianguka, Adam alipoanguka alienda akatafuta kifuniko, majani ya mtini, ili aweze kujifunika kwayo. Na pia anasema ya kwamba ilikuwa ni dini, kule kujifunika ilikuwa ni dini. Anatumia kujifunika, lakini tayari uone ni mtu ambaye alikuwa ameanguka. Na kisha tukasema hivi wiki jana, Israeli walitolewa Misri kwa neema ya Mungu, walikuwa na nabii, walikuwa na nguzo ya moto, Mungu alikuwa pamoja nao, anashughulikia mahitaji yao. Lakini walifika mahali wakadai sheria ili waweze kuwa na kiburi cha maisha, waone ya kwamba kuna kitu pia wanaweza kujifanyia ili wakubalike ama ili wasifiwe. Kwa hivyo wakadai sheria. Nabii anasema lilikuwa ni kosa kubwa sana walilofanya Israeli, maana wakati sheria ililetwa kwao ilipata kuwa laana, kwa vile hawangeweza kuishi kwa sheria. Wakishindwa kuishi kwa sheria, inamaanisha kwamba haya mambo ambayo yameandikwa kwenye sheria na umeshindwa kuishi kwayo, basi sheria hiyo inakulaani, kwa sababu hukutimiza hii, hukutimiza hii, hukutimiza hii, na sheria inakutaka utimize hayo. Sasa inakuwa ni laana. Unaona? Na ni kutokana na hayo, ni kutokana na hiyo sheria ambapo sasa Paulo alikuwa katika dini ya Wayahudi. Umesikia akisema nikiwa katika dini ya Wayahudi. Na hiyo dini ya Wayahudi mwanzo wake ilitokana na sheria, na hiyo sheria ni Mungu mwenyewe alileta katika mlima Sinai, sio mwingine, ni Mungu mwenyewe alileta hiyo sheria kwa wana wa Israeli. Na kutokana na hiyo sheria Wayahudi mwishowe wakawa na dini yao, dini ya Wayahudi, vile ambavyo umesikia Paulo akisema. Kwa hivyo Paulo, wakati ambapo tunasikia akiongea juu ya dini ya Wayahudi, dini hii haikutokana na mataifa ama watu ambao wanaabudu sanamu. Mwanzo kabisa ilitokana na Mungu mwenyewe, maana Mungu ndiye alileta sheria kwa Musa kule mlima Sinai, na mwishowe kukawa na dini ya Wayahudi. Na Paulo akiwa katika hii dini ya Wayahudi, kazi yake ilikuwa ni kuudhi na kulitesa kanisa. Lakini wakati majira yalipofika, kwa sababu alikuwa ni mteule wa Mungu, majira yalipofika Mungu akajifunua kwake yale mambo ambayo alikuwa ameendelea nayo sana katika dini ya Wayahudi, aliyehesabu ya kwamba ni hasara, Kwa sababu ya kumjua Yesu Kristo. Alihesabu mambo hayo ni hasara kwa sababu ya kumjua Yesu Kristo, na kutoka hapo akawa na mazao mengi. Vile ambavyo Yesu alisema ya kwamba katika Yohana 15, niliwachagua muwe na mazao kwa wingi na mazao yenu yaweze kudumu. Hamkunichagua mimi, niliwachagua ninyi. Angalia Paulo, nani alimchagua? Wakati aliangushwa na nguzo ya moto, kauliza, ni nani wewe Bwana? Kaambiwa ni mimi Yesu ambao unanitesa. Wakati alikuwa anaudhi kanisa. Kimaanisha wakati mtu anaudhi kanisa la Bwana, anaudhi Kristo mwenyewe. Akaongozwa kwa ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Anania wa huko Dameski, aende pale awekelewe mikono ili apate kuona, kwa sababu alikuwa amepigwa na upofu kutokana na hiyo nuru, na ajazwe na Roho Mtakatifu. Na Anania akaanza kumwambia Bwana, Bwana, si unajua huyu mtu vile ambaye ametesa kanisa lako, na hata hapa sasa amekuja akitaka mamlaka zaidi kutoka kwa wazee, aendelee kuudhi watu wa njia hii, yaani waaminio. Na Mungu akamwambia Anania ya kwamba fanya vile ambavyo nimekuagiza, kwa sababu huyo ndiye chombo changu niliyejichagulia ili apeleke habari kwa Wayahudi na mataifa na wafalme. Sikia vile Yesu Kristo anasema, chombo ambacho nimekichagua mimi. Si Paulo alimchagua Yesu, ni Yesu alimchagua. Na wakati Paulo wokovu ulimfikia na Mungu akamuokoa, kutoka hapo akapata kuwa na mazao mengi sana, na mazao yake yakadumu. Na hiyo ni wakati ameachana na dini ya Wayahudi, sasa akawa ni Mkristo, amezaliwa mara nyingine, akaleta mazao mengi sana. Na hata akajuta sana yale mambo alifanya katika dini ya Wayahudi. Yeye alikuwa miongoni mwa wale walimuua Stefano. Unaona? Alitesa wa ndugu na wadada na kuwaweka gerezani kwa sababu ya imani hii, akidhani ya kwamba anafanyia Mungu kazi. Anafanya waaminio wateswe akidhani ya kwamba anafanyia Mungu kazi, akiwa amejaa dini ya Wayahudi. Nikakwambia wiki jana, dini, mtu akiwa amejaa dini atatesa mtu mwingine wa kiroho, kwa sababu dini inadanganya mtu ya kwamba yeye ndiye ana kila kipimo na kila mtu anahitaji afanye vile yeye anafanya ili isemekane ya kwamba ametimiza kile Mungu anataka. Na wale watu ambao hawako hivyo, yeye atawaudhi, hata anaweza kuharibu sifa yao kwa sababu anaona hawajafika kile kiwango. Dini inafanya hivyo. Dini inadanganya mtu anakuwa na haki na utakatifu wa kujibunia. Na Paulo alikuwa hivyo mpaka wakati ambapo alikutana na nguzo ya moto, Mungu akamuokoa. Na katika ujumbe wa wakati kuna ujumbe huu tunaamini kuna desturi nyingi sana. Nikasema ya kwamba watu wanaweza kuwa na dini ya ujumbe ambayo imetengenezwa na taratibu na desturi zile ambazo ziko katika ujumbe. Watu wanaweza kuwa na wingi wa mambo hayo, lakini hawana uzima ndani yao. Hawana uzima ndani yao, lakini wako na wingi wa mambo hayo. Wakati Paulo alikuwa katika hii dini ya Yahudi, hakuna kitu cha kiroho angeweza kurithi. Alikuwa amekufa kiroho, na hiyo ndiyo sababu alikuwa anatesa kanisa, kwa sababu ni mmoja ambaye amekufa kiroho akiwa katika dini ya Wayahudi. Hakuna mtu ambaye anaweza kurithi chochote kwa matendo ya sheria. Hakuna mtu anaweza kurithi chochote kwa matendo ya sheria. Tunarithi baraka hizi za kiroho kwa njia ya imani. Imani ni kitu ambacho ni hai na kinahuishwa ndani ya mtu. Angalia mifano kadhaa hapa ili uone dini haiwezi kusaidia mtu yote kurithi baraka za Mungu. Kile ambacho kinafanya mwaminio arithi baraka za Mungu ni wakati imani inaingia katika maisha yake. Unaona? Chini ya dini hakuna urithi. Urithi unatokana na imani hai. Kaini alikuwa ni mwanadini. Na ukisoma Waebrania 11 na mstari wa 4 inaongea juu ya Kaini na Abel na inasema hivi: Abel alihesabiwa haki kwa sababu ya ile sadaka ambayo alitoa. Alitoa sadaka kwa njia ya ufunuo, lakini Kaini hakuwa na ufunuo, alitumia mawazo yake. Akaanza kuhoji ya kwamba ninaona Mungu anapendezwa na urembo. Na kwa hivyo akachukua maua na matunda ya kondeni akaenda kurembesha madhabahu pale, akidhani ya kwamba Mungu atawajibika kupokea sadaka yake. Na sadaka yake ikakataliwa na Mungu. Nabii anasema angalia madhehebu siku ya leo. Unaingia miongoni mwao, unaona vile wamerembesha makanisa, wamerembesha jukwaa kule, mambo mengi sana. Unaingia pale unadhani ya kwamba ni paradiso aina fulani. Anasema ni ule mkondo wa Kaini ukiendelea. Watu ambao wanaweza kurembesha madhabahu lakini hakuna uzima na hakuna ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Na Kaini sadaka yake tunajua haikubaliwa, hakuhesabiwa haki, na kwa hivyo hakupata uzima wa milele, alipotea mwishowe, hakuna kitu aliweza kumiliki. Lakini aliendelea na akamiliki mambo ya dunia hii, kwa sababu alianza kujenga mpaka miji, na hata alijenga mji na akauita jina la mwanawe. Alifanikiwa sana katika mambo ya dunia hii, na mambo ya dunia hii si urithi wa kweli. Angalia vile Wapentekoste wamedanganyika siku ya leo. Wanaambia mtu ukiamini Mungu na ukiokoka miongoni mwao, basi utapata magari ya fahari, utakuwa na mashamba, utakuwa na mali, utaenda ng'ambo. Mambo haya yote ni wazo la Kain hilo, ni wazo la Esau, ni mambo ya kimwili, kwa sababu sisi waaminio baraka za kweli ambazo tunatafuta ni baraka za kiroho. Ndio sababu Mathayo 6 na mstari wa 33 inasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine Mungu ataongeza, kwa sababu Mungu anajua unahitaji hayo pia. Tusiwe kama watu wa mataifa wasioamini ya kwamba usiku na mchana kile wanafikiria ni kile watakula na kunywa na kuvaa, na wanaweka Mungu nje ya mawazo yake. Na Baba yetu wa mbinguni anajua ya kwamba unahitaji mambo hayo. Anasema ya kwamba tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mengine utaongezewa, kwa vile Mungu anajua unahitaji hayo pia. Na kisha ufalme wa Mungu ni nini? Nabii anasema ufalme wa Mungu ni wakati neno la Mungu katika siku yako linafanywa uzima na roho ndani yako. Spirit and life, linafanywa roho na uzima ndani yako. Ni kusema linahuishwa na Roho Mtakatifu, neno linakuwa hai. Huo ndio ufalme wa Mungu ukiwa ndani ya mwaminio. Tafuta hilo kwanza, vile neno linaweza kuhuishwa, vile unaweza kuzaliwa mara nyingine, neno liweze kuwa hai, Roho Mtakatifu aweze kuwa ndani. Na ukishafanya hivyo, ukisha kujitwalia jambo hilo, Mungu anajua una mahitaji ambayo yanahusu mwili huu, na ni yeye atakukirimia hayo mahitaji. Nadhani tunaona jambo hilo. Wapentekoste wanahubiri utajiri wa dunia hii na wanasema hayo ndiyo maendeleo. Maendeleo ya kiroho ni kurithi baraka za kiroho za Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika Efeso mlango wa kwanza inasema tumebarikiwa na baraka zote za rohoni zilizo ndani ya Kristo Yesu. Unaona maandiko yanasema aje? Baraka za rohoni. Kaini akaleta sadaka yake, na nabii anasema Kaini hakuwa mtu asiyeamini, alikuwa ni muaminiwa ambaye hana ufunuo. Alikuwa amejaa dini, na hiyo ndiyo sababu alifika mahali akaenda kuleta sadaka kwenye madhabahu, kwa sababu hakuwa asiyeamini. Alikuwa ni mtu ambaye anaabudu, lakini anaabudu bila kuwa na ufunuo. Habili naye akaleta sadaka yake, lakini Abel kabla ya kuleta sadaka alitangulia na kupata ufunuo. Akapata ufunuo wa damu, akaona mwana-kondoo ambaye alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu, na siku moja huku mbele atakuja kudhihirishwa vile alivyochinjwa, atakuja kudhihirishwa katika mwili. Akaona vile damu iliwatoa katika shamba la Eden, na akaona ya kwamba dhambi ambayo ilikuja kwa njia ya damu inahitaji damu ya mwanakondoo kuiweza kuiondoa, lakini mwanakondoo hajaja kwa sasa. Kwa hivyo lazima nichukue kitu ambacho kitasimama katika pengo ama kitu cha kusimamia mpaka wakati mwanakondoo wa Mungu atakuja. Na akapata ufunuo wa mwanakondoo wa kawaida, akaenda akatoa sadaka na akahesabiwa haki, kwa sababu jambo hilo alifunuliwa na Roho Mtakatifu. Mungu hakubali kazi ya mwanadamu ikiwa yeye hajahusika. Anakubali kazi ya mtu kwa sababu mwanzo ni yeye alikutembelea, na ile kazi ambayo unafanya ni yeye kwanza ameivuvia. Kwa hivyo unarejesha kwa Mungu ile sadaka, unarejesha kwa Mungu ni kitu ambacho kwanza aliweka ndani yako, sasa unarejesha kwake. Alipatiwa ufunuo, na huo ufunuo tunaona ukielezwa katika Matendo, ile sadaka ambayo alitoa pale ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini unaona Kaini alikuwa na dini yake na hakuweza kurithi chochote. Angalia pia Esau. Esau alikuwa ni mtu wa kidini, alizaliwa katika nyumba ya imani. Na hapo ndipo watoto waaminio wa ujumbe wanafaa waangalie sana. Wamezaliwa na waaminio, lakini mara nyingi wanachukua ujumbe tu ni kitu cha kawaida, hawaoni thamani yake. Mara nyingi wanachukua tu ni kitu cha kawaida, na hiyo ni nafasi Mungu amewapatia kwa sababu wako katika mazingira ambapo kweli inaaminiwa, wako katika hayo mazingira, ni nafasi Mungu amewapatia ya kuweza kuwaongoza kujitwaliwa wokovu. Maana unajua mwishowe Mungu hana wajukuu. Mungu hana wajukuu. Vile mzazi anaokolewa Lazima mtoto aokolewe namna hiyo. Lazima mtoto aokoke, azaliwe mara ya pili kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, aweze kuhitimu kuwa katika mwili wa Yesu Kristo, aweze kuwa na uhakika ya kwamba unyakuo ukifanyika atakuwa mmoja wao. Lakini mara nyingi watoto wa waaminio wanachukua ya kwamba ni kawaida. Na ni vizuri sana kuwa makini kwa ujumbe huu katika hayo mazingira, kwa sababu ujumbe ndio unaokoa. Ni watoto wengi sana wanachukua ni kawaida na wanaona ya kwamba ni dini ya wazazi. Na hiyo ni nafasi wamepatiwa ya kuongoza kwenye wokovu, kwa sababu kwanza wako katika mazingira ya ule ukweli, na ni huo ukweli tu ambao unaweza kuongoza mtu kwenye wokovu. Ni huo ukweli peke yake uwezao kuokoa, hakuna kingine. Lakini wanachukua ni kawaida. Esau amezaliwa katika nyumba ya imani, wazazi wake walikuwa ni waaminio. Kwa hivyo Esau alijua mambo ya Mungu, amefundishwa na wazazi, lakini hakuwa na uhusiano na Mungu yeye mwenyewe kama mtu, hakuwa na uhusiano na Mungu. Alikuwa na dini, alikuwa ni mwanadini. Hakuwa kafiri, alikuwa ni mwanadini. Na nabii anasema Esau alikuwa ni muungwana kuliko Yakobo. Yakobo alikuwa amejaa hatia, alikuwa na hatia nyingi sana. Lakini pamoja na hizo hatia alikuwa anapenda Mungu na alikuwa anatafuta Mungu. Angalia watoto wa Mungu vile walivyo. Angalia Yakobo vile alivyokuwa na hizo shida, na uangalie mama Msamaria. Ni watu aina moja. Wanapenda Mungu lakini wamejaa shida. Huyu ana shida nyingi sana ya kudanganya na kutapeli watu. Unaona, lakini wakati wote hata akifanya hayo anatafuta Mungu ambaye anaweza kumsaidia. Mama Msamaria naye maisha yake alikuwa amechafuka sana kimaadili, lakini ndani yake alikuwa ni chembe ya uzima, na alikuwa anatamani siku moja aweze kuacha haya maisha. Hakuwa na ule uwezo kwa juhudi zake, lakini alikuwa anatamani siku moja aweze kuacha hayo maisha. Alikuwa amekusudia kwamba wakati Mesia atakuja atamsaidia kuachana na hayo maisha na atakuwa mwenye haki. Na kwa sababu hiyo ni shauku ambayo imewekwa na Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu anatimiza shauku za mioyo yetu. Mwishowe Yakobo shauku yake ilitimizwa wakati alikutana na malaika na akang'ang'ana na ule malaika usiku mzima, na asubuhi yake akabadilishwa maisha yake. Huyu mama Msamaria naye alikutana na Yesu Kristo pale kisimani, na shida ya maisha yake ikaondolewa kwa sababu alikuwa ni chembe ya Mungu. Hawa ni watu walikuwa wanataka zaidi ya dini, kwa sababu dini haiwezi kuokoa. Na uone walikuwa wana dini. Yakobo alikuwa na dini yake. Baba yake alikuwa ni muaminio, mama yake alikuwa ni muaminio, amemfundisha njia za haki. Unaona? Na huyu mwanamke Msamaria, Wasamaria hawakuwa kama watu wa mataifa kabisa, kwa sababu walikuwa wanajua mambo mengi Wayahudi, na hata wao walikuwa na ngoja Mesia. Unasikia yeye ni Msamaria na anasema tunajua wakati Mesia atakuja atatuambia mambo haya. Hakuwa kama watu wa mataifa. Unaona, wakiwa na hiyo dini haikuondoa hayo maisha ya kale, mpaka wakati ambapo Mungu anatokea, kwa sababu hata huyo ambaye alimtokea Yakobo ilikuwa bado ni dhihirisho la Yesu Kristo kwa njia fulani katika Agano la Kale, aweze kuondoa shida yake ya maisha ya kale. Unaona, kile ambacho kinasaidia mtu ni wakati unaingia katika imani, wakati unahuishwa ndani ya nafsi yako unaingia katika imani, ni hiyo inakuwezesha kurithi. Hivyo ndivyo Yakobo alifanyiwa, na kutoka hapo akarithi haki na hata jina likabadilishwa. Kaitwa Israeli, sio mdanganyifu tena, kaitwa Israeli, amepata ushindi na Mungu na wanadamu. Na huyu mama Msamaria naye akaondolewa haya maisha, na hata akawa shahidi ya kwenda kuambia wale Wasamaria wengine, nimemuona Mesia, na wengine wakaja kwa sababu ya ushuhuda wake. Unaona, wakati imani inakuwa hai, inakuwa na mazao, inasaidia mtu kurithi. Wakati Yakobo alihuishwa, maisha yake ya kale ya kudanganya yaliondoka. Lakini akiwa na ile dini tu, kwa sababu anajua vile alifundishwa na wazazi, asingeweza kujiondolea haya maisha. Nadhani tunaona jambo hilo. Angalia Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli, mtu ambaye alikuwa ni mrefu juu ya wale watu wengine wote. Na siku moja wakati Goliathi walitokea, Goliathi alidhihaki Mungu wa Israeli siku 40, na hawa watu hakuna mtu alikuwa na jawabu. Hakuna mtu alikuwa na suluhisho kwa shida ya Goliathi. Na yule mtu anaamka kila siku mara kadha kwa siku, anakuja na watukana wana wa Israeli, maneno yote vile angetaka kuwatukana na kusema leteni mtu tupigane naye, na huyu mtu akinishinda basi tutakuwa watumishi wenu, lakini nikimshinda mtakuwa watumishi wetu.
Na saa hiyo siku 40 Sauli na jeshi lake walikuwa wanatetemeka. Ujue hawa watu wanajua sheria, walikuwa na sheria ya Musa na walikuwa na mavazi ya kijeshi, lakini hayo mavazi ya kijeshi na sheria hawangeweza kupambana na changamoto ya wakati. Tunahitaji Mungu atufanyie jambo sisi kama waaminio. Changamoto zinazidi kuongezeka katika dunia. Angalia tu wakati COVID iliingia mwaka jana, makanisa katika sehemu nyingi za ulimwengu yakafungwa. Mnajua ni waaminio kiasi gani walianguka? Wengi sana walienda katika ulimwengu. Wengine waliona sasa hatuendi kanisa, tunakaa tu nyumbani, wakaanza kuwa ni watu wa kawaida. Unajua hata kanisa likifungwa unatakiwa kuwa Mkristo. Haijalishi ni mazingira gani, Mkristo ni Mkristo. Ikiwa kanisa limefungwa kwa sababu ya sheria, hiyo sio kusema ni mwisho wa Ukristo wako. Inamaanisha hakuna kitu ulikuwa nacho hata wakati ulikuwa unaenda kanisani. Tunatakiwa kuwa na kitu ambacho kinaweza kuishi baada ya makanisa kufungwa. Something that can outlive the church. Na huo ni uzima wa Yesu Kristo. Kwa kweli hata kuna siku itafika makanisa yatafungwa. Nabii anasema wandugu wataenda kwa kanisa waone pameandikwa pale kanisa limefungwa na mamlaka ya nchi. Makanisa ambayo waamini wamejenga katika sehemu mbalimbali yatafanywa store, yatafanywa maghala ya kuhifadhi bunduki na silaha na mambo kama hayo. Sasa ikiwa mtu atakoma kuwa mwaminio kwa sababu kanisa limefungwa, ni kumaanisha hata wakati ambapo alikuwa anaenda kanisa hakuna kitu alikuwa nacho. You are supposed to outlive the gathering ya kanisa. Yaani kukusanyika kukifika mwisho kwa sababu ya sheria za mpinga Kristo, wewe unasalia kuwa mwaminio kwa sababu kuna kitu katika moyo wako. Sasa Sauli yuko hapa lakini hana answer. Anatetemeka kama wale wengine. Yeye ndiye kiongozi lakini hawezi kuonesha watu leadership, hawezi kuonesha watu uongozi. Hana imani ambao wanaweza kuambia watu huyu mtu hawezi kusimama mbele yetu. Ilichukua mtu ambaye anajua Mungu. Sikia vile nabii anavyosema juu ya jacket ya kiroho. Anasema mtu wa Mungu huwezi kumvalisha jacket ya kiroho, ya kidini rather. Mtu wa kiroho huwezi kumvalisha vazi la kidini, haliwezi kumfaa hata kidogo. Hebu nikusomee ujumbe mmoja hapa, ukasikie vile nabii anavyosema. Ujumbe unaitwa Tuoneshe Baba, Show Us the Father. Mojawapo, kuna jumbe kadhaa zinaitwa hivyo, sasa huu ni mojawapo. Anasema, now I want you to watch how a man gets away from God like Saul did. Nataka uone vile mtu anaondokea Mungu kama vile Sauli alivyofanya. He said, come here. Anaita Daudi sasa, siku ya 40 Daudi ametokea. Sauli mwenyewe ameshindwa kusaidia wana wa Israeli kuondoa hili tisho. Mwishowe Daudi ametumwa na Baba, vile Yesu alitumwa duniani kuja kusaidia ndugu zake ambao walikuwa wamekandamizwa na shetani. Na Daudi amekuja hapa. Lakini sasa wakati amekuja, na yeye ni mtu amezoea kuona Mungu akifanya kazi katika maisha yake, na amejitolea akasema nitapigana na huyu mtu. Sauli ambaye alikuwa pale na hana solution, hana suluhisho, anaanza kutoa mapendekezo kwa Daudi vile Daudi atamwendea yule mtu. Unajua hakuwa na haki ya kutoa mapendekezo kwa sababu kwa siku 40 hakuna kitu alikuwa ameambia wana wa Israeli tufanye hivi tumuondoe yule mtu. Sasa wakati anaona mtu amejitolea, anataka kupatia huyo mtu mapendekezo. Hakuwa na hiyo haki hata kidogo. Angalia, anamwambia hivi, I'm going to give you 5 years in cemetery or seminary. Nabii anasema nitakupatia miaka 5 ya kusoma katika chuo cha Biblia, na hicho chuo nabii pia anakiita makaburi. Najua anasema seminary ni sawa na cemetery. Anasema ni mahali watu wafu wanazikwa, kwa sababu pale nabii anasema ukienda katika seminary unaenda kudungwa dawa ya kuhifadhi maiti. Anasema hivyo. Sikia, both the same place. Anasema ni sawa, makaburi na seminary ni sawa. Both the same place, bunch of dead people, ni kundi la wafu. Always feel sorry for a seminary. Huwa nawasikitikia sana watu wa seminary ambao wanaenda katika vyuo vya Biblia. I always think about a seminary picture like an incubator chicken. He just chop chop and ain't got no mommy to go to. Anasema ni kama wale vifaranga wanaanguliwa katika kile kifaa cha kutengenezwa na binadamu cha kuangua vifaranga.
Anasema ya kwamba hawana mzazi. Hawana mzazi, anasema hivyo. Unajua seminary, wakati wanaenda katika chuo cha Biblia, hawazaliwi mara nyingine, wanaenda kuwekwa mawazo ya binadamu. Vile binadamu anatazama neno la Mungu kwa mtazamo wa binadamu, maarifa hayo ya binadamu anaenda kudunga watu ambao wameenda pale kufundishwa, na wanaenda kufundishwa pale wawe wahubiri wa watu wengine. Ikiwa sasa hiyo ni mochari, tuseme hivyo, ni mahali pa watu wafu, na huyu mhubiri ameenda pale na wahubiri wengine wameenda pale na wanafundishwa hawa mambo, wanakuwa wafu na wanaenda kwa makanisa. Sasa fikiria ni wafu wangapi watakuwepo, kwa sababu hicho ambacho wamefundishwa baadaye wanakipeleka kwa makanisa yao wakisha kutoka pale. Nabii anasema, brother, ndugu, I don't care how much theology you learn, sijali unasomea theolojia kiasi gani, unless you are born again you are lost. Isipokuwa uzaliwe mara nyingine umepotea. That's right, it's a truth, na hiyo ni kweli. You have got to know God by an experience of being born again. Lazima umjue Mungu kwa ujuzi wa kuzaliwa mara nyingine. That uncircumcised Philistine, huyo Mfilisti asiyetahiriwa, he might have been religious, huenda alikuwa ni mtu wa kidini, but brother, there is a whole lot difference beside being religious and even being fundamental and being born again. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu wa kidini na ambaye hata ni wa kimsingi, anasoma Biblia, naamini Biblia, na kuzaliwa mara nyingine ni mambo mawili tofauti kabisa. Now Saul said, Sauli akasema, look here, I'll put my armor on you, nitaweka mavazi yangu ya vita juu yako. So could you imagine little David with his shoulders about like that, with big armor sticking about like this, armor of mail? Unaweza kudhani Daudi akivalishwa mavazi kama hayo, yalikuwa makubwa sana na yeye hata hana kimo. Unaona, ni kitu ambacho hakingemfaa hata kidogo. Daudi akasema, take the thing off, I can't go like that. Ondoa hili jambo, siwezi kwenda namna hii. And when they tie you all down to this kind of religion, you must say amen this way. Na ni kama vile madhehebu wanafunga watu na mambo yao. Unaambiwa ukisema amina, unasema kwa njia hii. You must do this way and make your vows like that. Lazima ufanye hii na utoe nadhiri zako kwa njia hii. Saul found out, Sauli alikuja kutambua that his great big old ecclesiastical vest, ya kwamba vazi lake kuu la kidini did not fit a man of God. Halingeambatana na mtu wa Mungu, halikuwa na uhusiano na mtu wa Mungu. Na nabii anasema it never does. Anasema hakuna wakati inaambatana. No sir. A man of God will go in the power of the Spirit. Mtu wa Mungu daima haendi kwa vazi la kidini, anaenenda kwa uwezo wa Roho. I don't care what the church has got to say to it. Sijali kanisa watasema nini, he always will. Siku yote ataenda kwa nguvu za Roho. Yes sir. He found out that clergy vest did not fit him. Alipata kujua ya kwamba mavazi hayo ya wahubiri wa kidhehebu haingemfaa. Na akasema hivi, take the thing off, I have never proved it. Ondoa hili jambo, sijalithibitisha. I don't know nothing about it. Hata sijui jambo lolote kuhusu jambo hili. That is the way. Na hivyo ndivyo ilivyo. You don't know nothing about your big words. Sijui mambo mengi juu ya maneno yenu makubwa, yani maneno ya kithiolojia, and how to form your this, namna ya kutengeneza hili, and repeat the doxology, na kurudia hayo maneno ya kidini, and say amen like a calf dying with the crumbs. Nasema ile amen kama ya ndama ambaye inakufa, amen, ambaye haina uhai ndani yake, kama ndama ambaye anakufa. Unaona, ya kidini na uheshimiwa, lakini hakuna uhai wa Roho Mtakatifu. Nabii anasema, but I'm telling you brother, what we need tonight, kile tunahitaji jioni ya leo, maana nabii hapa anakuwa anahubiri jioni, is a man got an experience, ni mtu ambaye ana ujuzi, and knows what he is talking about and has got the power of God who could back it up. Tunahitaji mtu ambaye ana ujuzi, anajuana na Mungu na ana uwezo wa Mungu juu yake wa kuthibitisha kile ambacho anasema. Unaona, huyu alikuwa ni Sauli, ni Mwanaisraeli, lakini tazama hapa kile ambacho alikuwa nacho ni mavazi ya kidini. Na wakati alijaribu kuvalisha mtu wa kiroho mavazi ya kidini, isingefanya kazi. Daudi akamwambia, weka hii kando, acha niende vile nimezoea. Mimi nimezoea kutembea na Mungu. Kapata ufunuo, akachukua mawe pale na akaenda akamua Goliath. Tunajua jambo hilo.
Angalia Wagalatia, na tumesoma kitabu cha Wagalatia. Hatuna wakati, lakini ukisoma mlango wa 3 katika Wagalatia, unaweza kusoma baadaye, usome mlango wa 3, utaona Paulo akikemea kanisa la Wagalatia. Anasema, nani amewaroga? Mlianza kwa roho, sasa mnamalizia kwa mwili. Kwa sababu Wagalatia waliambiwa ya kwamba ingawa mnasema mmeamini Yesu Kristo, hata hivyo lazima mtahiriwe ili wokovu wenu uweze kutimilika. Wanaambiwa lazima waongeze tohara ambayo ilikuwa chini ya sheria pamoja na wokovu wa Yesu Kristo, la sivyo wokovu wao haujakamilika. Na Paulo akaanza kukemea jambo hilo. Akasema, na hata miujiza ambayo mnaona ikifanyika miongoni mwenu inafanyika kwa njia ya imani ama kwa sababu ya matendo ya sheria? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanataka kurudi kwa sheria, washike sheria, na hapa wanamwamini Yesu Kristo. Na nabii anasema, ukisoma katika Wagalatia, Warumi 7, mwanamke akiwa na wanaume wawili walio hai ataitwa mzinzi, na hakuna mzinzi ataingia mbinguni. Na Paulo alikuwa akiongea hivyo, akiongea juu ya Wakristo ambao wanataka kuwa Wakristo, wazaliwe mara nyingine, waseme wao ni wa Yesu Kristo, lakini wakati huo huo waolewe na sheria katika Agano la Kale. Sasa hapa waume ni wawili, kuna sheria ya Musa na kuna neema ya Bwana Yesu Kristo. Na nabii anasema huwezi kuolewa na sheria na neema wakati ule ule. Lazima sheria ife ili uweze kuolewa na neema. Ndio sababu Daudi hangemuoa Abigail mpaka Nabal mumewe afe. Naona, na Daudi hangemuoa Bathsheba mpaka mumewe Uria afe. Kwa sababu hiyo ni sheria ya Mungu. Sasa Wagalatia walikaa na hiyo shida. Na Paulo anawaambia vizuri sana, miujiza haifanyiki kwa sababu ya matendo ya sheria, miujiza inafanyika kwa sababu ya imani. Na ninasema ya kwamba desturi za ujumbe haziwezi kukusaidia kurithi chochote, lazima tuwe na imani hai. Siku ya leo tuna ujumbe, na Mungu anatumia huu ujumbe, anaalika watu, watu wanaitwa kwa huu mwaliko, ujumbe wa wakati. Na katika huu ujumbe kuna mengi sana yamesemwa mle ndani ya urithi wetu, mengi sana yamesemwa mle ndani. Ujumbe umejaa ahadi za Mwenyezi Mungu mle ndani. Lakini sasa nilikuambia wiki jana, watu wanaamini ujumbe, lakini wanakuja wanakwama katika desturi za ujumbe. Angalia kwa mfano, wakati Yesu Kristo alikuwa duniani, yale mambo alianza kuahidi wanafunzi kabla yake kutolewa sadaka, kabla yake kufa Calvary, kuna mambo alianza kuahidi. Na hayo mambo alianza kuahidi yasingewezekana mpaka wajazwe na Roho Mtakatifu. Na hata wakati alikuwa anashuhudia neno, alisema niko na mengi ya kuambia, lakini haya mambo hamwezi kuyaelewa. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakuja, atawaongoza kwenye kweli yote. Wakaambiwa ya kwamba ishara hizi zitafuatana na wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, wakishika nyoka hawatawadhuru, wakinywa sumu haitawafisha, haitawaua, wataongea kwa lugha mpya. Waliambiwa mambo mengi sana, watakuwa mashahidi wake, watakuwa na nguvu. Lakini haya mambo yangesalia tu ni ahadi katika neno la Mungu kama Roho Mtakatifu hangewahuisha kutoka siku ya Pentecost na kuendelea, ingesalia tu ni ahadi katika neno. Unaona? Na watu wengi wanakuja katika ujumbe, wanakwama katika desturi za ujumbe. Angalia kwa mfano, mitume kama wangesalia hivyo, hawangekuwa na mazao hata kidogo, na hata hivyo wanajua neno. Na hata wangefanya mambo mengi, labda wangeshiriki hata meza ya Bwana, maana Yesu alikuwa amewaonesha namna ya kushiriki meza ya Bwana na kutawadha miguu. Na wakati alimaliza kutawadha miguu, akawaambia, mnajua maana ya vile nimefanya? Wakasema, hatujui. Mnaniita mwalimu, na hivyo ndivyo ilivyo. Ikiwa mimi mwalimu na kiongozi wenu nimewaonesha jambo hilo, mnafaa kufanya hivyo mmoja kwa mwingine. Unaona, kama wangeendelea na hayo mambo bila kuhuishwa, wangekuwa na desturi za ujumbe wa wakati. Wangekuwa na desturi za ujumbe wa wakati, lakini hakuna uzima ndani yao. Lakini wako na desturi za ujumbe wa siku yao. Lakini angalia, walipojazwa na Roho Mtakatifu, neno likafanywa hai, siku 10 baadaye, wakati, na tulisema hivyo jana, wakati Petro na Yohana walikuwa wanaenda saa ya kuomba saa 9, Na yule mtu akaanza kuomba fedha na akawatazama sana akiwa na matarajio. Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, kile tulicho nacho tutakupatia. Alikuwa na nini? Hakuwa na dini, alikuwa na imani hai. Nabii anasema Petro huenda aliongeza maneno zaidi akamwambia, kile ambacho niko nacho saa hizi ni kitu ambacho nilipokea siku 10 zilizopita mahali katika chumba cha juu, na hiyo ni Roho Mtakatifu ambaye alileta imani hai. Na kwa hiyo imani hai ya Bwana Yesu Kristo walimuinua yule mtu, na akaanza kuwafuata akirukaruka akielekea kwenye hekalu pamoja nao, kwa sababu ya imani hai. Sio kwa sababu ya dini na maarifa ya ujumbe, lakini ni kwa sababu ujumbe umefanywa hai. Na siku ya leo ujumbe huu watu wanaweza kuja, umejaa ahadi kwa ajili ya biharusi wa Yesu Kristo, umejaa ahadi kwa ajili ya waaminio, lakini watu wanaweza kuja na wamekuja wengi, wanakwama katika desturi za ujumbe. Wadada wanavaa vizuri, kina ndugu wanavaa vizuri, watu wanahudhuria kanisa, wanakuwa na mikutano, wanatoa fungu la 10, wanatoa sadaka, wako na picha za ujumbe katika nyumba zao. Mambo hayo yote wanakuwa nayo. Unaona, mambo hayo yote wanakuwa nayo katika nyumba zao. Na hebu niseme hivi ili usinielewe vibaya, hakuna hatia hata kidogo katika mambo hayo. Hakuna hatia. Hakuna hatia ya kuwa na hizi picha katika nyumba yako na yale mambo mengine na kuvalia vizuri. Tunajua kwamba ni maagizo ya ujumbe, lakini watu wanakwama katika hayo maagizo, wanakwama katika desturi, customs za ujumbe, wanakwama hapo ndani na hawaendi mbele waweze kuwa na imani hai, waweze kumiliki ahadi za Mungu. Ndio maana wakati mwingine mapepo wanakuja na kupagaa waaminio ndani ya kanisa, na hakuna uwezo wa kutoa wale mapepo. Na wandugu wamekata nywele, wako na nguo ndefu, wanabeba Biblia na vitabu vya ujumbe, lakini mapepo wanakuja na kupagaa watu, na hakuna mtu anaweza kuponywa mahali pale. Naona maradhi yanaingia pale, lakini hakuna nguvu za uponyaji, kwa sababu watu walikuja wakakwama katika desturi za ujumbe, lakini ujumbe haujafanywa hai ndani yao. Na hatumiliki kwa desturi. Desturi haiwezi kukusaidia kumiliki chochote. Lazima imani ifanywe hai ndani yako. Lazima Roho Mtakatifu, samani, lazima Roho Mtakatifu aweze kukuhuisha, na ukiwa na imani hai uweze kumiliki. Ni kama vile nabii huwa anasema, unaona Petro aliangalia huyo mtu akamwambia, dhahabu na fedha sina, hatuna, tulicho nacho tutakupa. Walikuwa na imani iliyo hai na wakatumia hiyo imani. Kwa jina la Yesu Kristo, ondoka na uende zako. Yule mtu akapona na akaondoka. Pope anasema yeye ndiye mrithi wa Petro. Yeye hana imani hata kidogo, lakini ana dhahabu na fedha. Hakuna muujiza hata mmoja anaweza kuonesha, hata mmoja hawezi kuonesha. Na amejaa dini, lakini hawezi kuonesha kile ambacho Petro alikuwa nacho. Tunahitaji imani hai ya kutuwezesha kurithi ahadi zote, kumiliki ahadi zote za Mungu. Na hili neno limejaa ahadi. Limejaa ahadi kutoka kuzaliwa mara nyingine mpaka mwili wako kukombolewa, na yale yote yako hapo katikati, zote ni ahadi za Mungu na ziko katika ujumbe wa wakati. Na hatuwezi kurithi ati kwa sababu tuna desturi za ujumbe, tunarithi kwa sababu ya kuwa na imani hai. Lazima tuhuishwe kila mmoja wetu. Lazima tuhuishwe kila mmoja wetu. Paulo tumesoma hapa katika Wagalatia, alikuwa amejaa dini ya Wayahudi, na akiwa na hiyo dini alikuwa anatesa waaminio. Alikuwa anatesa kanisa na kuwaudhi kwa kila njia, akiwa amejaa dini ya Wayahudi. Lakini wakati Yesu Kristo alijifunua kwake, sasa angalia yale mazao alikuwa nayo, kumpeleka Yesu Kristo kila mahali, na hata maandiko yanasema alifanya miujiza isiyo ya kawaida. Mungu alifanya miujiza isiyo ya kawaida kupitia mikono ya Paulo. Unaona, wakati amehamishwa kutoka utaratibu wa kidini na desturi za Wayahudi na dini ya Wayahudi, akaingia katika imani hai. Nasi tunahitajika kwenda zaidi ya taratibu na desturi za ujumbe. Unaweza kupata mwaminio, labda ni sister, anavaa nguo ndefu, anaonekana ni dada mzuri, nywele inavutia sana, lakini yeye ni mtu anasengenya sana. Yeye ni mtu anasengenya wale wengine sana. Naweza kupata ndugu ambaye anaonekana ni muungwana na mambo kama yale, lakini amejaa tamaa ya ulimwengu. Lakini kile tunaona ni hii whitewash ya huku nje ya ujumbe, ya kwamba anavaa kama ndugu na anakaa kama ndugu Na anabeba Biblia na ujumbe, anaenda kanisa. Sasa huku nje tunaona ya kwamba kuna mapambo ya kuonesha ni mwaminio, lakini ana tamaa ya wanawake, ana tamaa ya ulimwengu. Unaona, kwa sababu kile anacho ni desturi za ujumbe, lakini hajapata imani hai. Tunahitaji imani hai ambayo itasaidia mwaminio kuweza kurithi baraka zote za ukombozi ambazo zimejaa katika Biblia. Mungu atusaidie kila mmoja ahuishwe tuweze kuwa na imani hai. Haleluya. Wacheni tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukurani kwa sababu ya ushuhuda wa neno lako Bwana. Na tunajua kuna nafasi kwa ajili ya kila mteule kuweza kuhuishwa aweze kurithi haki zote za ukombozi. Tusaidie Bwana kwenda zaidi ya taratibu, maana tukisalia katika taratibu tunajua ya kwamba hakuna kitu tunaweza kurithi. Tusaidie Bwana kwenda zaidi ya taratibu na desturi katika ujumbe, tuweze kupata imani iliyo hai. Roho Mtakatifu akihuisha nafsi ya kila mmoja wetu. Na imani iliyo hai tunajua ya kwamba inasaidia mwaminio kumiliki ahadi zote za Mungu. Asante Baba, tusaidie Bwana, tusaidie kunyenyekea, tusaidie Bwana kujisalimisha kwako. Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi, kwa sababu ni yeye peke yake, yeye ndiye agent wa Mungu, na yeye peke yake ndiye awezaye kutusaidia ili tuweze kumiliki baraka zetu za ukombozi. Asante Baba, tusiwe ni wanadini, tusiwe kama Mafarisayo ambao walijivunia sana taratibu lakini walikataa uzima wa milele. Tusaidie kupokea huu uzima na kuwa nao tele. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Basi na utukirimie huu uzima tele Bwana, tuweze kuwa mashahidi wako hapa duniani. Ulituchagua Bwana tuweze kuleta mazao, mazao kwa wingi, na mazao yetu yaweze kudumu. Asante Baba, jina lako litukuzwe na liheshimiwe, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.